Kwa mume na kwa mke ni hivyo hivyo. Tukisema familia yenu, ndio narudia sasa kwa mama, kwa baba, wa kaka, wa dada, hiyo ndio familia yenu. Lakini familia yako, neno la Mungu linasema utaacha wazazi wako, bwana yako ataacha wazazi wake, mnakuja pamoja, mnakuja pamoja, mnakuja kufanya kitu kimoja, mtakuja kufanya kitu kimoja. Na hiki kitu kimoja ndio kipi? Kitu kimoja ni kwamba wewe unaleta hapa na huyo analeta hapa, mnafanya kitu kimoja, mnajenga. Kwa sababu hawa watoto mnawazaa, siku nao itafika, nao watakuwa hivyo hivyo, nao wataacha wazazi wao, watawaacha nyinyi, nao wataenda kufanya. Sasa wao nafikiria wataenda wanawapeleka, hawatawapeleka. Hawa watoto pia mlikomalisha, mlizaa, nao watawaacha, wewe na bwana yako watawaacha, kisha nao wataenda kutengeneza familia zao. Tuelewane pale kidogo, wa ndugu wapenzi. Nafikiri hapa ndiko tuko tunakosea mama. Tunajua kwamba no, nikishaolewa na baba yangu na mama yangu wote nawabeba kwa unyumba. Hapana. No. Sahau kwenu. Nakumbuka waimbaji wa moyo walikuwa wanaimbaga kumandoa nyumbani, walikuwa wanasema dada unaenda, dada usiwaze vya nyumbani. Ai. Unasikia? Yaani kusystem ya Mwafrika unaolewa na kitanda wanatoa. Ile chumba ulikuwa ndani wanaichukua wanaiweka hemo mbuzi ama wanaiweka hemo ndugu mwingine anahamia mule. Kwa sababu wanakuambia from now you don't have any room here. Lakini kwa leo ni tofauti. Unaingia kwenye mahusiano bado akili zako zote ziko nje. Kwamba akinifanya hivi najikimbilia kwetu. Akinifanya hivi namkimbia. Baba umeoa, umeingia kwenye mahusiano. Kwa nini unamkimbia mke? Kwa nini unamkimbia mume? Ulikubali kuingia kwenye mahusiano. Ingia kwenye mahusiano kabisa, yafikishe mwisho. Zika mwenzako na yakuzike. Ndio mahusiano yaliyo bora. Na hiyo ndio successful ya marriage ama ndoa ama relationship. Fanyeni relationship na muifikishe kumwisho. Kwa sababu ukitoka tu, majority ya watu wengi ambao watatoka ama wanakimbiaka, they don't succeed, you normally fail. Ukitoka katika unyumba uende uishi peke yako, hautaendelea, utafail. Na wengi wanafikiria nikiwa na watoto hivi, unaona watoto around, ile time wataanza kukutoka eko wale watoto, ndio utajua kama nilifail. Baba, wale watoto wanakudanganya. Ile wakati wale watoto watakutoka eko, ndio utaelewa kumbe nilifeli katika maisha. Ile wakati bibi yako alikukimbiaka, ndio siku utajua kama kumbe nilifelingi maisha yangu. Mama, wale watoto wanakuzingira, wale watoto ambao uko nao kwa leo, wao ndio wangali wanakupatia kisa, wangali wanakupatia kilo. Lakini ile siku watakomaa, kila mtu anaanza enda, wakwenda university, wakwenda wapi, wakuolewa, unabakia peke yako, hauna tena bwana, unabakia peke yako. Ndio siku utaanza jua kama ulifeli maisha. Sijui kama unanielewa. Kwa leo huwezi jitambua kama umeshafeli wakati unaachana na mume wako ama na bwana yako, wakati unaachana na bibi yako. Hauwezi elewa kama ushafeli, hautaelewa. Utaona tu maisha iko sawa, utaendelea na maisha. Lakini ile siku wale watoto wataanza kukutoka eko, ndio siku utakubali kwamba nilifeli kimaisha. Lakini sija kuambia ufeli, nataka uweze maisha. Na kuweza maisha yako wakati Mungu alishakukutanisha. Biblia inatuambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na wakati ambapo ulishawekwa na Mungu tayari, ikiwa ulienda vizuri ukawekwa na Mungu, yamaanisha Mungu alijua umeshakubaliana na huyu maisha, na ndio sababu unaapa kwa kifo na kwa raha. Lakini ukijitoa tu, unachomoka tu, unaenda, ujue unaenda kufeli. Kila kitu chochote kenye utafanya kenye mwenzako hayuko involved in, hakita succeed, kitafeli. Na kikiwezekana kule mbele kitaleta tu shida baadaye. Sijui kama tunaelewana. Ndio sababu wanasema unaweza kushindwa maisha. Maisha yako unaweza kuyashindwa tu juu ya uhusiano kuvunjika. Acha nikupatie haya mambo. Katika mawasiliano, katika mahusiano, Katika mahusiano kuna jambo limoja lenye unabidi ukeep intact. Hili jambo unapasha ulikeep. Naanza kukupatia mambo sita ama mambo sita yenye unaweza kuchukua yatakusaidia katika relationship yako, katika mahusiano yako. Usiwahi kukosa kitu tunaitwa mawasiliano, communication. Never lack, never miss communication. Katika mawasiliano yote ya kijamii, ya kindoa, ya kila jambo lolote, usiwahi kukosa communication. Wakati communication kunakuwa ile tunaita breakdown of communication, ujue sasa mahusiano inaisha. Na ndio sababu utaona tulikuwa marafiki, utaona tulikuwa na marafiki wengi, lakini ile wakati tunatoka na kuachana na wale marafiki, tukishajisepare na wale marafiki, tunaingia katika mambo fasi nyingine, communication inakatika, done, na uhusiano unaisha. Utakuja jipata hauwezi kuwa karibu na ule mtu tena kwa sababu hamuna communication. Communication ni kitu cha maana sana katika mahusiano na kinaweza kukusaidia usiende kufel mbele kwa sababu kuna uhusiano unaendelea. Angalia marafiki zako wote ambao ulikuwa nao kutoka Afrika, wewe mwenyewe uko Ulaya leo, awala wewe mwenyewe uko Afrika. Marafiki zako wote ambao ulikuwa nao wakaenda Ulaya na marafiki yako wote ulikuwa nao wakaenda wakabaki Afrika. Ikiwa hamuendelei kuzungumuza, hakuna mawasiliano na urafiki na kila kitu kinaisha. Vile vile katika ndoa, ukiwa na mume, ukiwa na mke, mkiwa katika nyumba na hamzungumuzaki, hamuna communication, ujue kwamba hiyo mahusiano mko mnaishi ndani, mko mnaishi ishi tu, but you don't communicate. Ile kukosa tu communication inaweza kukufanya ile relationship yako ikaonekana nothing. Sijui kama tunaelewana pale. Ile kutokuzungumza tu munyumba, wacha ile hali ya kuinform. Kwa sababu watu wengi wanakuwa na ile hali ya kuinform. Anajulisha na wengine hata hawajulishi. Vinasikilikana tu vinafanyika nje, lakini mule ndani hawafanyi. Uko na mama, uko na baba munyumba, hata siku ya kupokea hawezi kuambia nimepokea ama nimepokea pesa fulani, hata kama hamuko pamoja, lakini unakuta mtu hawezi kuambia nilipokea ama nilipokea pesa fulani. Communication, mawasiliano, ile communication ina keep mawasiliano, mahusiano. Sio kuongea, sio kuweka maneno, hapana. Kucommunicate. Ambia mwenzako nimefanyikiwa hivi, nimefanya hivi. Lakini wakati bado ungali nafanya vitu vyako, unajikamfule, unafanya camouflage, unaikala tu peke yako, unajikunja, unajua everything is okay. Lakini mule ndani uko na haribu uhusiano, uko na katika, because there is no communication. Communication kwa vitu vingine, lakini ikikuja ngambo ya mapenzi hakuna communication. Ikikuja ngambo ya pesa hakuna communication. Hata katika jamii watu wengine ni marafiki, lakini ikikuja fika ngambo ya pesa, uhusiano unaisha. Sababu juu ya pesa anakata urafiki. Tusaidiane, nisipigie simu, tuzungumuze, tuongee. Tunapoongea inatu keep in touch. Nijue hali yako, ujue hali yangu, nijue unagonjwa ama haugonjwi. Jamii tuangalie, ni communicate, tuongee, niandikie jumbe nijue unaendeleaje. Communication, mawasiliano ni kitu cha maana katika uhusiano, na huwezi fail. Mbele kunaweza kuwa shida kwa sababu ulizungumuza, uliongea na mwenzako, mliongea, anaweza kuambia usiende kule, kule mbele kuko shida, usiende. Lakini ukisema uende, unaweza enda ukafika kule mbele na anakuambia nilijua. Nilijua kama kuko shida, lakini sikupenda kuambia kwa sababu hauongei na mimi. Haukutaka kuniambia. Tuongee, tucommunicate katika ndoa zetu, tucommunicate katika jamii zetu. Hii mawasiliano, uhusiano unavunjika. Watu mlikuwa mnaingia kanisa moja, watu mlikuwa washirika wamoja wazuri, lakini ile time tu mlikata communication na uhusiano wenu wote ukavunjika. Angalia hiyo jambo. Kama mimi nakudanganya, fanya experience.
Vunja communication na mtu, ukate tu mawasiliano na mtu, utaona na uhusiano wako wewe na yeye utaisha. Wakati hauendelei kuongea na mtu, wakati hamuendelei kuzungumza na mtu, uhusiano wenu unaenda uko na didimia, uko naisha. Na katika ndoa nyingi ziko hivyo, ndoa nyingi ziko hivyo, watu hawaongei. Juu ya nini? Kwa sababu anajua nikiongea naye ataanza kunileta karibu na mimi aniingize msystem yake, sipendi. Sasa kumbe kitu cha muhimu kufanya nijitoe, nijiweke mbali na yeye. Ile unaona, ile kujiweka mbali na mtu ndio inakata uhusiano. Juu ya nini? Kwa sababu hautaki kuongea na mwenzako, hautaki kujadiliana na mwenzako mambo yanayoendelea, na hivyo hivyo unafikiria kwamba uko unajijengea, kumbe iko na kutupa. You will fail. Na kuhakikishia ukweli utashindwa. Na ukisucceed mwisho tu utafail. Nimekupatia mfano. Unaweza kuta uko na mazingira, uko na watoto, uko na wanani wanakuzunguka, unajua I'm okay, talea watoto wangu, nitafanya hivi, baba nakwambia hawa watoto wangu tu. What will happen wale watoto wakiishi, wakitoka? That means failure. Na ukiona nyumba nyingi zinabomokaga a partir ya pale. Ile wakati watoto wamegrow, kila mtu anaenda, kwa sababu ni wamama wengi wanaikala manyumba, wanaikala tu pale kumanyumba, kwa sababu anasema acha nilee tu watoto yangu. Lakini lengo na madhumuni haiko kukaa pale kwamba anataka kujenga abaki kubaki mke wa mtu. Anabaki tu pale juu wale watoto wakomae, kiwango ikifika tu hivi kila mtoto anaanza enda, nyumba zinabomoka. Ndio sasa unakuta ma divorce zinaingilia pale, sababu alikuwa anachunga tu watoto wakomale apite na jikatikia yake. Unaona? Tuache hii mambo, tuzungumuze. We need to communicate. Communication inatufanya tuingie ndani, mawasiliano yetu yarudie vizuri, na haya mawasiliano yakirudia yatatufanya uhusiano utarudia pia. Because we don't talk, that's why unakuta hata mtu anaanza ogopa kugusa bibi yake, anaogopa hata kumpiga hata bibi yake kofi, juu anajua nikigusa shida, kwa sababu hatuna uhusiano ulio bora. Mazungumzo yetu haiko mzuri, hatuongeaki vizuri. Jambo lingine ningependa kusema, tumesema kwamba pointi ya kwanza tulisema kuwasiliana kunajenga uhusiano mzuri ama kunajenga uhusiano ulio bora. Kuwasiliana kunajenga uhusiano ulio bora. Ukitaka watu wakujue vizuri, kuwa na wasiliana na watu. Call people, talk to people. When you keep talking to people, it brings you closer. Hata katika mahusiano, katika relationship, bibi na bwana, girlfriend and boyfriend, when you don't call each other, you far from away, far away from each other. Hakuna mahali mtakutanana kwa sababu you don't talk. Lakini wakati mnazungumuza, hata bibi na bwana mko kwenye manyumba, ongeeni, talk, ambia bwana yako maneno ya mzuri, muongeleshe maneno za mapenzi, mkumbushe wapi kwenye mlitoka, muongee. Hapana kufanya vitu zako tu, kufanya jinsi unajisikia. Unajua kuna ile tabia iko katika manyumba mingi, mtu anafanya anasema, ah, sana naona venye niko nafanya, anajua yenye niko nafanya. Me unajua, una assume kwamba anajua venye uko nafanya, but anahitaji communicate, mwambie, muupdate how far you've gone, umefika wapi. Hata kama una miradi, ambia mwenzako, kwa ile miradi nilifanya, nilianza, nimefikia hapa so far. Hapana kufanya vitu zako tu uko nafanya, unanyamaza unasema haiko. Communication is the key kwa mahusiano yetu. Tuongee. Nilikwambia hiyo number 1 yenye inaweza kufanya kesho usilie, kesho usiregrete, kesho usihuzunike. Tuzungumuze, tuongee. Ukiwa na shida ongea, izungumuze, ambia mwenzako mimi nina problem, mimi nina shida, mimi nimelemewa hapa, mimi ningehitaji msaada wako hapa bwana wangu ama bibi yangu, ningehitaji kuwa msaada hapa kwangu. Hapana kunyamaza, kwa sababu ile kunyamaza yako ndio inakuja kufika mahali mtu anapoteza ile sense ya kwako, ule mguso, ule muhemko unatoka pia kwako. Unakuwa unaona mwenzako mko naye Hata tendo la ndoa mko naye, lakini ndani yake hafanyi kitu, iko out, kwa sababu hakuna kitu. Kuna vitu uko nafanya vyenye haumwambii, viko vya sirisiri na vinamtoa kwenye muhemuko wa mapenzi. Hata mkifanya tendo la ndoa halimgusi sana, unakuta anafanya tu kukupendeza, lakini ndani haviko ndani yake. Tusaidiane, tu communicate. Nimekuambia katika haya mahusiano kitu kinaweza kukuleta mapema ili kesho sikuje kuregret kesho. Zungumuza, communicate na mwenzako. Sijui kama tunaelewana pale. Jambo tunasema jambo lingine, pointi chini ya mazungumzo, upendo unapowaka katika mahusiano. Wakati hakuna mahusiano, when there is no good relationship, love drops down. Mapendo, acha niseme mapendo ama upendo unapowaka wakati hakuna uhusiano mzuri. Kumbuka sasa, wewe unaishi na katika maisha mtu asipopendwa, yani maisha yako iko bouleversé, iko ndani kabisa. Ukikosa upendo ndani ya maisha, man, human being anahitaji kupendwa. Wakati unakutana katika maisha unaanza kukosa mapenzi, unaanza kukosa love ndani yako, ujue maisha yako yamefeli. Ukiingia katika tunda la Roho, tunda la Roho ni kubwa. Upendo ni mojawapo ya tunda la Roho. Lakini mule mule mwale upendo mko vitu vingi utaviona, utaona, utakuta mko furaha, mko nini, utu wema, uvumilivu, nini, viko mule ndani. That means ukikosa upendo ambayo ni coverage, cover kubwa, ukiikosa katika mahusiano, ukikosa upendo, upendo ukikosekana katika mahusiano yako, baba, mama, dada, brother, sister, katika familia yenu mkikosa upendo, ujue mumefail, mumeshafeli kabisa upendo. Jambo lingine, katika kukosa katika mahusiano, ukijipata mko katika mahusiano, mnakuwa na lugha mbalimbali, lugha zinabadilika. Yaani unakuta katika mahusiano lugha zenu zilishabadilika, kila mtu anaanza kuongea tofauti. Ujue hiyo mahusiano imefeli, kwa sababu katika lugha hamtakubaliana. Huyu anaanza ongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, ujue umefeli, mumefeli tayari, mumeshindwa tayari katika mahusiano yenu. Nakupatia historia mzuri ya wana wa Babel, Babylons. Wana wa Babel walikuwa na uwezo na wangeenda kabisa mbali. Ukiangalia historia yao wangeenda mbali, walikuwa wanajenga mnara, na huo mnara waliujenga, walipanda kabisa. Lakini unajua kitu kiliwafanya washindwe? Mungu alikuja ona, hao majamaa wanapanda, they are going far, na hivi wako tu na umoja watafika. Unaona, Mungu alijua kwamba watafika. God knew these guys will go, wataenda kabisa. Alijua hao watu wataenda. Sasa kitu gani alifanya? Mungu aliona hao watu hivi wako wanaenda, watatufikia, na wakitufikia hapa hatuna bahati. Sasa kwa sababu ya kuona kwamba watatufikia, sasa lile jambo tunaweza kufanya, tuwakoroge, tuwavuruge lugha, lugha yao ibomoke kabisa. Unaona, tuwavuruge lugha katika mahusiano, katika relationship, kindoa, katika ndoa ama katika marriage. Mkianza kuongea lugha tofauti, ujue kwamba mumeshafeli katika mahusiano yenu. Na ndio sababu tulisema kwamba unaposhindwa katika mahusiano unafeli maisha. Kauli hii ni kweli. Ukishindwa katika mahusiano umeshindwa kimaisha. Kwa sababu katika hii mahusiano tulisema kuna mazungumzo, kuna hii ku communicate. Kama hakuna communication, tayari kutakuwa breakdown ya upendo. Upendo utashuka kwa sababu hakuna tena ile muhemko, Hakuna zile feelings tena katikati yenu kwa sababu mumefail. Unaona? Tayari ukishashindwa kwenye mahusiano, tayari upendo utapotea, lugha itabadilika.
Utaanza kuongea lugha tofauti, wewe na mwenzako hamtaelewana, na hiyo inaenda kuangusha. Ndio nimekupatia mfano wa wana wa Babel kwamba wakati walivurugana kwa lugha wakashindwa kujenga ule mnara tena. Kwenye walikuwa wameenda, huyu anaomba bricks anamletea maji, huyu anaomba hama anamletea kiatu, huyu anamuomba hii. Sasa wanaanza kuvurugana, wakafika mahali kila kitu kikashindwa, they failed, wakafail. Juu ya nini? Juu lugha ilibadilika. Katika nyumba, dada unayenifuata, mama unayenifuata, kaka unayenifuata, dad, brother unayenifuata, baba unayenifuata, katika nyumba mkifail kwa lugha, mkishindwa kuelewana lugha, tayari mnashindwa. Mahusiano yanaisha katika hiyo nyumba. Watu msipoongea vizuri, msipojadiliana vizuri, mawasiliano yanaisha. You totally fail. Leo niko hapa kukusaidia uelewe kwamba ulikuwa na marafiki, wale marafiki ukajikata tu na wale marafiki mara moja, ujue kama umefail. Kwa sababu kwa wale warafiki kulikuwa wenye wangekusaidia, kuna wale wangeona opportunity ya kukusaidia, wangekuita dada, kuja hapa kuko opportunity, lakini hawatakuambia tena kwa sababu umesha fail. Hawatakuambia kwa sababu hauna tena uhusiano na wao, na wakati umevunja uhusiano tayari, that means umesha fail. Opportunity nyingi utazilose. Kuna mtu mwenye angekusaidia, unajua Baleke iko na kazi na hii kazi kweli ingenisaidia, lakini kwa sababu hauna uhusiano na mimi tena, ulishauvunja, hautakuja kwenye niko, utaogopa kukuja na utabakia uko naumia pale, kwa sababu unajua nitamtoboa aje. Kumbe rudisha uhusiano na watu, urudishe uhusiano na watu ili uweze kuishi maisha iliyo bora, stress free life. Mtu mwingine atakwambia, oh, sio lazima ukae na watu. Kwanza watu wanaleta, angalia majority ya watu wenye walijiweka pembeni wakajiisolate, mwisho wanakuja pata ma stress. We need each other. Ndio sababu Mungu akaambia Nuhu, chukua kila kitu mbili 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 mbili. Kwa nini alichukua mbili mbili? Kwa sababu alijua vitaongezeka. Biblia inatuambia kwamba katika Mwanzo Mungu akawabariki, akabariki Adamu na Eva, akawaambia zaeni, multiply. Jua nini aliwaambia wajimultiply? Kwa sababu alijua huwezi jimultiply peke yako, you need another person to multiply yourself. Unahitaji rafiki katika maisha ili uweze kupata maisha yako kuwa bora. You need a friend in life for you to prosper. You can't make yourself relationship in terms of marriage, in terms of family, everywhere you need people. Unahitaji watu around wewe. Ndio sababu wanakuambia unapokosa yale mahusiano na watu unafeli kimaisha, kwa sababu there are a lot of opportunities zenye utakosa, hautazipata. Kuna opportunity nyingi zitakupita, hakuna mtu atakuja kuambia, kwa sababu wanajua Baleke haongeaki na watu, Baleke haikuwa mtu wa karibu kwa watu. Kwa nini tuende tumwambie achana naye, acha tuambie mtu mwingine apate hii chance. Unasikia? Hapo ndio kwenye tunaenda kufeli. Ukiachana kwa ndoa utaenda umia, kwa sababu kwenye unaenda hakuna mtu atakuonyesha, kila mtu atakwambia tu it's okay, it's okay, lakini mbele utakuja tambua baadaye kama ye nimefanya mistake, kumbe nilienda, I was not supposed to do this. It's too late, sababu umeshavunja uhusiano mahali. Nimekwambia communication is the key. Under communication we have love. When you break communication in your house, when you break down your communication ikivunjika, ujue upendo pia unavunjika. When you break down the language mnyumba yenu ikibadilika, ujue pia uhusiano wenu unavunjika. Hata kama utaresist unabakia tu kwa ile nyumba, lakini ujue kama ile ndoa imeshavunjika. Unaikala tu juu unaikala, lakini mule ndani hamna kitu. Hata mfanye ngono, msifanye ngono, mupigiane machakula, mukule, mutembee, mwende wapi, lakini kama hii kitu kinavunjika ndani yenu, ujue ndoa haipo, uhusiano wenu haupo, kwa sababu kuna vitu fulani tayari zisha break chini. Mazungumzo kama hayapo kwa ndoa, hamuongei, Hata kwa jamii kama hamuongei, ujue tayari hiyo jamii imeshasambaratika tayari, kwa sababu hamtaongea lugha moja, upendo hautakuwa ndani yenu. Hivi vitu mtavikosa. Jambo lingine, unajua kama uhusiano tena ukishakufa, wakati watu hawana muda wa kukaa pamoja tena. Hii ni point nyingine unapaswa kuconsider. Wakati hamuko tena na muda wa kukaa pamoja, ujue kwamba uhusiano umeisha. When people don't stay together anymore, unakuta mwanamke iko busy na mambo yake, mwanaume iko busy na mambo yake. Mko katika jamii, kila mtu iko mu vitu vyake. Uhusiano unavunjika direct. Unaona? Na hii yote kwa sababu mmevunjana vunjana, tayari muna fail, kwa sababu kila mtu anaanza kufanya kitu yake. Utakuta kwamba wakati muda wa pamoja hamuna, you don't have time together. Hamuna time. Bibi iko kuvyake, you don't have time. Hakuna time ya kuweka hata simu chini, muache kwanza simu, muongee tu kwanza, mkumbushane hata story jinsi mlipendanaka, haikuwaki tena. Yaani ukifika tu mnyumba ni telefoni direct. Mkiwa mkitanda kila mtu yuko kusimu yake. Hakuna hata time ya kuongea. Hakuna time yenyewe mnaweza ikala mnasema tuongee tuzungumuze. Hamko pamoja. Bwana yuko ku sitting room, bibi yuko mkitanda ku bedroom. Bwana yuko ku kitchen, sijui mtu mwingine yuko ku sitting room ana watch TV. Hamuna, yani hamuna hata kale kamuda mumechukua mkae pamoja, hamkatumii. Tayari hiyo inavunja mahusiano yenu, inaharibisha pia mahusiano. Hamtakuwa pamoja, mtakuwa tu for the sake, lakini hamko pamoja. Mnasikia? Tuangalie vitu fulani vyenye niko nawaambia kwamba vinaweza kututoa mbali na vinaweza kutuvunja kabisa. Lugha ikibadilika ndani ya nyumba, hakuna mahusiano. Upendo ukiisha, hakuna mahusiano. Kukaa mbali, unakuta mtu kila mtu haiko pamoja na mwingine, hakuna uhusiano. Hivi vyote communication ndio hakuna mnyumba, na ina lead kukosa uhusiano. Jambo lingine, mambo huanza kufanywa kwa mazoea. Hili ni jambo lingine. Unakuta mko kwenye uhusiano, mko kwenye ndoa, mko kwenye maisha, unakuta kila mtu anaanza kufanya vitu kwa kuzoeana. Mnazoeana tu, mnaanza kufanya vitu kama kazoea. Kwani ni shida gani? Unaanza kuta mtu anafika kuliko kusalimia, anakuona tu, hamkushinda naye, lakini anakuja tu, mke wako anaingia mnyumba ama mume wako anaingia mnyumba, anakuona tu, anaingia na anaanza kufanya vitu zake. Ni kama mlikuwa pamoja. Unaona? Hata salamu hakuna, anaingia tu. Anaingia tu. Hakuna salamu, anakuangalia tu ama kuambia umeshinda aje. Je, ni salamu? Hatuna tena ile hali ya muhemuko ya kupelekana pembeni, sheria yangu umekuaje, umeshindaje, habari ya siku, umechukua muda aje leo kazini, umekuaje? Ewa, nimeenda kazi leo, nimekutana, nimefika kazi, leo nimekuwa na changamoto kazini, ama leo nimekuwa leo nimefurahi kazi ilikuwa hivi. Hakuna muda wa kuongea. Maybe kule kwenye ulienda ulipata changamoto, mwenzako hapa anaweza kukusaidia, mwenzako anaweza kukutia nguvu kwa ile changamoto ulipata kule. Unaweza kuwa ulienda kukazi ukakwazika, ukifika hapa fanya hima, ongea na mwenzako, mwambie nilipitia vitu fulani kwa kazi, leo niko na stress, ili mwenzako ajue jinsi atakuaccommodate, jinsi atakuchukua. Lakini ukifail kwa hiyo mahusiano, ukifail kwa hiyo communication, una fail kwa relationship yako, una fail kwa mahusiano wako, kwa sababu ukitoka kule na stress unakuja nazo mnyumba, unaanza kureact, mwenzenu atashangaa mbona huyu ni nini mbaya, kwa sababu you don't communicate, inakuwa vigumu aelewe kama ulikwazika kule kukazi. Kumbe kuongea ni kitu cha maana. Ningali kupointi ya kuongea, ya communication, ndio niko nakwambia, wakati communication inakosekana katika ndoa, yani breakdown ya upendo inashuka, upendo unashuka, lugha itabadilika, hamtaongea tena lugha moja, kila mtu ataanza ongea lugha yake. Unaona?
Huyu ataanza kuongea hiki, huyu naye anaongea hiki. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamuna communication. Na mtu mwingine mkishaanza kuongea lugha inabadilika, hamtakuwa pamoja, kila mtu ataanza kujiweka mbali na mwenzake. Yaani kila mtu atakuwa mbali mbali, hamtaki tena kuwa na especially wakati mtu anajua vyenye iko nafanya iko na tumanjia tungine tunye anafanya hatuko clear, ndio nakuta hataki kukua karibu na wewe juu anajua the more closer anakuja ata end up kudisclose information zako kwako. Sasa inabidi ajiweke mbali, sababu kuna vitu vyenye iko nafanya kinyume na wewe. Sasa anajiweka mbali sana, na ujue kwamba hiyo iko inaenda kufail katika mahusiano, kutokuwa pamoja, kutokuwa too close, mazoeo. Unazoea kila kitu na kichukua tu unaona tu ni kawaida. Bwana anaingia mnyumba anakupatia busu leo, kesho anakupatia busu, siku ingine unamuona nakuya, unamlenga. Ushazoea. Haukuwasema uko na vifanya viko mundani yako, me uko nataka tu kupretend kuvifanya tu, but kwa sababu kitu kenye kiko mumutu kinakuwaka mumutu, na kitu kenye hakiko muweye hakikuwaki, kitatoka tu. Because kitu kenye kiko muweye hawawezi kukuvalisha upendo wakati haukuwagi na upendo wa ndugu. Hawawezi kukuvalisha love when you don't have love. You cannot pretend to love somebody when you don't have that love toward that person. Hauwezi sema kama unampenda mtu wakati ule upendo hauna nao. Lazima upende kwanza, ikutoke ndani yako, itoke deep inside, ndio naweza jua. Na ndio sababu unakuta watu wengi tuna fake. Tuna fake kwa nini? Tunataka tufanye vitu juu waone kama tunafanya, na kumbe ukweli haiko vile. Uko nataka kufanya tu kitu mwenzenu aone kama unafanya, lakini ukweli deep inside haiko. Na ndio sababu nakuta katika system moja walikuwa wanatuambia, wakati mtu anakusalimia, unamsalimiaka tu, unamsalimia leo ni wewe, kesho tena ni wewe unamsalimia jambo, kesho yake jambo, siku ingine jambo, ni wewe tu unamsalimiaka. Siku moja unamuacha, uangalie kama atakusalimia. Ukipita tu asikusalimie, ujue kama huyo mtu havikuwaki, ni wewe ndio uko na force. Sijui kama utanielewa pale. Uhusiano unaanza vunjika direct. Huyo mtu usiendelee kumsalimia, ujue kwamba uko na wewe ndio uko unajipendekeza kumsalimia, lakini yeye haiko muhivyo. Hata kundoa kuko wakati utakuta mwanaume wewe ndio una initiate tu tendo la ndoa kwa bibi yako. Kila wakati mkifanya tendo la ndoa ni wewe tu. Kila wakati ukitaka kufanya tendo la ndoa ni wewe tu. Kila mkitaka kufanya tendo la ndoa ni wewe tu. Jua kwamba ule mwenzako haiko ndani, ni wewe tu uko nataka, na akifanya anaifanya kukutimizia wewe tu, lakini yeye haiko ndani. Siku moja umuache. Ukimuacha utaona mtalala wala hatajali hata, na atasikia kwa comfortable, na asubuhi analamuka anaendelea na shughuli zake. Unakuta unajua mkichwa kwamba hapa kuna kitu kenye hakiendelei, ni mimi ninajiforce. Yaani huyu anafanya tu juu anitimizie, lakini ukweli haviko ndani yake. Tuwe pamoja katika mahusiano. Ukitaka mahusiano bora katika ndoa, utakuja ona mahusiano iliyo bora, relationship ambayo iko strong. Utaona watu kila mara watakuwa wakikutana tendo la ndoa, lakini as time goes unakuja ona kwa sababu mahusiano inakuwa mbali, tendo la ndoa linaanza kupunguka, sex mnyumba inaanza kupunguka. Unaona watu wanaanza kupunguza, linaanza kuisha tendo la ndoa. Leo mlikuwa mnakutana limoja kwa wiki ama mara tuseme mara tatu kwa wiki, mara nne kwa wiki, mara leo mnaanza kukutanana limoja kwa wiki, mara mbili kwa wiki. Siku nyingine mnaanza kufanya siku tatu bila kukutana. Siku nyingine mnaanza kufanya wiki bila kukutana. Siku nyingine inakuwa ni mwezi. Yaani inaenda na depreciate tu, ujue kama hayo mahusiano yako yanaenda kuanguka, yako yana decline, na ndio failure. Ukishindwa kwa mahusiano ya hivyo, una fail maisha yako yote, una fail. Utakuja jipata kwamba umelose ndoa yako juu ya kitu kidogo umeharibisha. Na kule kwenye unaenda hakuna mtu yuko tayari kukubeba, kwa sababu atajiuliza kama alikuwa anamfanyia mwenzangu hivi akashindwa huko, sasa mimi ndo ndaweza.
Naona ndio question mark zinakuja pale. So kumbuka kwenye huko Mungu alisema wawili wawili, mke ataacha mume, ataacha mama na baba, akuje ajiunge kwa mume, na mume naye vile vile atawaacha, wote wataacha, mkuje mfanye pamoja. Juu kuna lengo fulani lenye Mungu alituma akafanya vile vitu viwili viwili. Mahusiano. Jambo lingine, kuchokana na kutoaminiana tena. Wakati ambapo mko katika